Mbona anadanganya? Si asema unaona ni mkora hata anadanganya jina yake.
Anaitwa Evans nani? Hebu nipatie majina yake yote mpaka ya babu yake, niambie.
Anaitwa Emmanuel Munyasha Munyivya.
Emmanuel
Munyasha Munyivya anaitwa hivyo.
Munyas.
Mbona anadanganya jina yake kama ni mtu mkamilifu sana?
We Emmanuel,
Eh, Gidi.
unaona umeitika, kumbe hiyo ndio jina yako. Sasa wacha nikwambie, umesa
Akia nilikuwa nimesahau Gidi bedhi.
Hadi mkimuuliza jina yangu anaweza kuwa anasahau.
What's wrong? Haya, kwa vile nimekawia sana kuapisha mtu, nataka uinue mikono juu mali huko, ndugu yangu Bwana Clinton. Hii ni lazima bwana, hii ni lazima. Watu wamekawia kula kiapo hapo bwana. Inua mikono bwana, kwa sababu sitaki urudia ya makosa tena, sitaki ukosee Malin tena, eh? Kwa hivyo umeinua mikono juu.
Sawa. Nimeinua mikono.
Nataka utaje majina yako yote mpaka ukoo. Mimi Clinton, tuende kazi. Mimi
Mimi Clinton Kate na hapa ya kwamba
Kutoka wapi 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 wapi?
haya, tuende kazi.
Haya, mimi
Mimi Clinton Kate kutoka Vihiga na hapa ya kwamba
Hujamaliza kijiji, lazima village, kijiji, mahali unatoka.
Village, village.
Mimi
Mimi Clinton Kate kutoka Vihiga, kijiji cha Mbale, ukoo wa Gisemba, na hapa ya kwamba
sitamkosea tena mke wangu,
sitamkosea tena mke wangu Marlin,
sitampiga,
sitampiga,
na nitahakikisha kwamba nikipandwa na hasira nakimbia nje,
nitahakikisha kwamba nikipanda na hasira nakimbia nje, natoroka,
narudi kama nimetulia.
narudi kama nimetulia.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Haya, mnapendana, mnataka mrudiane ama nini, ama mnachezeana?
Huyo mrembo tulikuwa tunapendana, na yeye mwenyewe akaamua kubeba vitu akaenda kwao. Alibeba kila kitu, sufuria, akaenda. Sasa mimi kutoka kazi kufika kwa nyumba naona tu kiwanja.
Lini maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho, tafadhali mwambie.
Hello Marlin.
Hey.
Yeah, my dear, I love you. You know how much I love you. Nitakupenda sana. Na mimi hakuna kitu kingine naweza nitofautisha na wewe. Na kama unajua mimi nakwambianga nakupenda kama yule Yesu wa Tongareni.
Mm. Ah. Aha.
Nitakuendelea kukupenda hivyo.
Mm.
Wewe nikikuona nafurahianga vile nasikianga zile vituko za Yesu wa Tongareni nikifurahia, nafurahia sana kukuona hivyo na kukuona wewe.
Kwani mi nafanana na Yesu wa Tongaren?
Malini, umeuliza swali nzuri sana. Umeona anafanana na Yesu wa Tongaren? Eh?
Nimesema hivyo kwa sababu ananifanyanga na kuwa na furaha sana.
Eh.
Si ati anafanana na yeye, yani ananifanyanga na kuwa nikiwa na yeye nafurahia sana, yani kila kitu nafurahianga sana nikiwa na yeye.
Haya.